Usikubali kufia ulipoangukia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu alinisukuma ndani yangu kusema na wewe unayenisikia, kuna watu ambao wameamua kufia hapo walipoangukia. Kuna watu waliachwa, kuna watu walitelekezwa, kuna watu walikataliwa, kuna watu walidhulumiwa, wakaamua kuishi maisha kwamba bora nife. Usikubali kufia ulipoangukia. Nisikilize. Ukisoma kile kitabu cha Mika 7 mlango ule wa 5 mpaka wa 8, maandiko yanasema, msimwamini rafiki wala usimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani kwako asijue habari. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka shindane na mamaye, na mwanamke aliolewa shindane na mavyaye. Adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Lakini mimi ninamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Ukisoma andiko hili inasimulia habari za mtu ambaye aliweka matumaini kwa mkewe, aliweka matumaini kwa watu wa karibu, aliweka matumaini kwa watu ambao wako pamoja naye. Niliwaambia watu mahali fulani, na wacha niseme na wewe msikilizaji, sio kila mtu wa kumwambia mambo yako. Dunia tulionayo ni dunia ambayo tunachukiana. Ni dunia ambayo watu hatupendani. Hata yule ambaye unamwamini, sio kila mtu mwambie habari zako. Kuna mambo mengine kaa nayo, nyamaza, funga kinywa. Sio kila mtu akumwambia habari zako. Maandiko yanasema usifurahi e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nataka niseme na mtu ambaye aliwaamini watu fulani, akaweka matumaini kwao, akijua watamsaidia anapopitia changamoto, naye aliwasaidia, aliishi nao kwa raha na furaha. Lakini leo alipoona maisha yake yamebadilika, alikuwa na fedha, leo hana fedha, alikuwa ana maisha fulani, leo hana, ghafla amemchukia. Na huyu mtu akaamua kutaka kufa. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, Yesu wetu bado yuko hai. Usikate tamaa, hakuna kufa, bado safari haijafika mwisho. Usikubali kufia ulipoanguka. Mika anasema nitasimama tena, na mimi maombi yangu Mungu akakusimamishe tena. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Usijichukie kwa sababu ya kudharauliwa. Usijichukie kwa sababu watu wamekukataa, watu wamekudharau. Wako mabinti ambao mwingine yamkini naongea na binti hapa, yamkini naongea na kijana hapa, yamkini naongea na mama hapa, yamkini naongea na mzee hapa. Madaktari wamekukatia tamaa, wamesema wewe huwezi tena. Wengine yamkini wewe ni binti, wakasema huolewi tena. Uone amezalishwa na watoto watatu, hawezi kuolewa tena. Mwangalie na miaka 45, hawezi kuolewa tena. Wengine ni mama ameachwa, ametelekezewa watoto. Sikia nikwambie, hayo mazingira Mungu ana uwezo wa kusaidia. Mungu wetu ni Mungu anayesaidia wengi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anawaangalia wengi. Na mimi ni maombi yangu, usikubali kufia ulipoangukia. Mungu akupe neema ya kuinuka tena na ukainuliwe tena. Amen.